Niko kwenye kituo cha Ubungo Darajani hapa cha bodaboda. Zaidi nataka kusikia kauli za wenye bodaboda hasa. Tunaeleza kwamba hizi kofia huwa zinasababisha magonjwa ya ngozi kwa abiria. Wewe ukiwa kama dereva wa bodaboda, kwanza tunaona hali ya kofia jinsi ilivyo, kwa kweli hali yake inatisha. Labda wewe kama dereva wa bodaboda unazungumziaje hii hali kwamba wagonjwa wanaamini abiria wanapata ugonjwa wa ngozi kutokana na kofia zenu?
Mimi naitwa Emmanuel Shija Surube. Hizi kofia hizi tunazinunua hizi nyingi ni feki. Kwa sababu unakuta umenunua leo, baada ya siku mbili tatu kama baada ya siku 5 tayari kofia imeshaharibika. Alafu anakuambia zinakuja kabisa zimeandikwa hapa TBS. Kwa hiyo sasa tayari zimethibitishwa, lakini ukikaa nazo baada ya siku 5 tayari kofia imeshaharibika.
Lakini si mnapewa garantii kwamba ikiharibika unarudisha?
Kwenye maduka ya kawaida tu uweze ukapewa garantii. Hapo unanunua tu na kuondoka.
Sasa na hizi kweli mnazifua? Manake hali inavyoonekana inatisha.
Ukiifua hii helmet inatakiwa ikae kama siku 3 iko nyumbani. Kwa sasa ndio maana tunatumia tu kama kuna abiria, kama abiria ana uwezekano anaweza akanunua helmet yako, anatembea na helmet yake.
Mimi naitwa Godfrey Shirima. Kwenye swala la helmet kiufupi zaidi, mabodaboda sisi kama sisi hatujatambua kwa swala moja la usafi. Mfano, unaweza ukakuta helmet unaitumia ndani ya miezi 2 au mitatu, uifui wala nini, inafika sehemu inakuwa ile kofia inavaliwa na watu aina nyingi. Mfano, unaweza ukampa abiria akakwambia hii kofia mbona ni chafu sana, wewe unaweza ukamwambia tuvaa hivyo hivyo, hamna shida. Lakini kwa sisi bodaboda inakuwa ni ngumu sana kujitambua.
Kuhusiana na huu usafi kweli ni changamoto, kwa sababu hizi kofia kweli ukiifua, yani kweli inatakiwa ikae ndani, yani utakuwa iweke mpaka ikauke ndani ya siku 3. Na ukiingia barabarani nako tena utakutana na majanga, lazima utakamatwa. Kwa hiyo ukitembea bila elementi. Kwa hiyo sasa yani leo yani ni changamoto. Sasa sijajua sasa hapo tunaweza tukafanya nini hapo, watu tukasaidiana vipi na jeshi la polisi.
Lakini umeshapata malalamiko yote kutoka kwa abiria kwamba kofia zenu zinasababisha ugonjwa wa ngozi?
Ni kweli wanaongea, endapo kama kofia itakuwa ni chafu wanaongea kweli, na wengine wanakataa kabisa kuivaa. Kwa hiyo tunakosa abiria kuhusiana na hilo.
Ninaye abiria hapa wa bodaboda atatueleza jina lake na jinsi anapokeaje hii taarifa kwamba kofia nyingi zinasababisha magonjwa ya ngozi na mambo mengine.
Kwa jina naitwa Zura Selemani, ni mkazi wa Tabata Kisiwani. Bodaboda napanda ila sipendi sana. Na kuhusiana na kofia, nikivaa zile kofia huwa najisikia kwanza, najisikia kinyaa binafsi, najisikia kinyaa kwa sababu kofia inavaliwa na watu wengi. Kila mtu ana jasho lake. Mwingine anavaa kofia, akivaa kofia kichwani ana maradhi labda upele, ana yani ngozi yake yani inaonekana kabisa ina ugonjwa. Kwa hiyo binafsi huwa sipendi yani hilo zoezi la kofia, watutafutie utaratibu mwingine yani.
Kofia tunazozitumia, yani kofia za kushare, zinasababisha magonjwa ya ngozi kwa sababu watu sasa hivi wengi sio wazima wa afya. Kuna magonjwa mengi ya ngozi. Kwa hiyo hili lilitakiwa liwekwe tamko rasmi na kiongozi wa nchi kama Magufuli au mkuu wa mkoa kama alivyosema kwamba tutumie kofia ngumu, kwamba kila mtu ambaye ni maarufu kwa ajili ya kupanda pikipiki, yani kazi zako lazima upande pikipiki, basi uwe na pikipiki na nani na kofia yako original ya kutembea nayo, sio bodaboda atembee na kofia mbili.
Naitwa Museveni Lawrence Mazula. Hapa sisi tupo tunaona live hawa bodaboda wanavyofanya kazi zao. Ili hapa swala la kweli kwamba helmet inaweza ikasababisha matatizo ya kuwepo kwa magonjwa pengine ya milipuko au ya ngozi, inaweza ikawa ni kweli. Kwa sababu juzi kati mimi niko hapa, kaja blaza mmoja kaloa jasho kichwa kizima, hakujifuta, kapewa elementi kavaa. Sasa huwezi kujua yule blaza ana matatizo gani ndani ya mwili wake.
Ninaye Daktari Siriakus Buguzi atatueleza kwa kifupi kuhusiana na hili la kofia ngumu pamoja na magonjwa ya ngozi. Daktari, nyinyi kama wataalamu, hili la kofia ngumu na magonjwa ya ngozi unalielezea vipi?
Kusema kweli bado inahitaji utafiti mzuri ambao utaweza kuonyesha kwa ujumla wake ni haswa haswa magonjwa yepi ambayo yanaweza kawaathiri watu ambao labda wana tunaita kushare, wana share kofia ngumu, abiria Anatumia kofia afu mwenzake naye anakuja anatumia. Lakini kwa kiasi kubwa ukiangalia, kwa sababu ile kofia ngumu inavaliwa kichwani, tunaangalia hii sehemu ya juu ya kichwa, scalp. Kwa kitaalamu wanaita scalp. Kwa hiyo kuna magonjwa ya fungus, kuna infections ambazo zina maambukizo ambayo yanaweza katokea pale. Kwa watu ambao kuna ugonjwa unaitwa tinea capitis. Hii ni maambukizi ya fungus, lakini kwa kiasi kubwa yanakutwa kwa watoto. Kwa watu wazima pia inaweza ikatokea, lakini inakutwa kwa watoto wadogo. Sasa utafiti lazima ufanyike ijulikane upi. Kwa mfano kama mtu ana dandruff na yeye ni aina fulani ya fungus, unategemea kama anazo, kama mtu mwingine yuko tunaita susceptible, ana uwezekano wa kupata hizo fungus. Kama ametumia hiyo kofia ngumu, ina maana anaweza akamwambukiza. Kuna studies zingine, I mean, tafiti zingine zimeonyesha nchi za nje, lakini imeonyesha kuna riski, kuna uwezekano fulani mdogo wa kuambukiza ile zinaitwa lice, chawa. Wanaweza katoka kutoka katika kichwa cha mtu mmoja kwenda kwa mwingine, na wamefanya huo utafiti katika watu ambao walikuwa wanafanya biking, wanaendesha zile baiskeli. Kwa kiasi kikubwa hizo fungal infections au maambukizi ya magonjwa ya fungus ndio yanaweza akawa yanafikiriwa haraka haraka. Na kuna nchi ambazo naona wamejaribu kuchukua hatua. Tumepata kuona kwenye vyombo vya habari kwamba Rwanda wanaoendesha hizi bodaboda wameanzisha ule utaratibu wa kuwapa abiria wao headscarves fulani kwa ajili ya kuzuia wanavaa juu kichwani kabla hawajaweka ile kofia ngumu. Hii inaweza ikasaidia, na sisi hapa Tanzania nafikiri tunahitaji ubunifu wa namna hii ili kuweza kuwazuia watu wasipate magonjwa yanayoweza kuambukiza kutoka kwa kichwa cha mtu mmoja kwenda kwa kichwa cha mtu mwingine, sana sana magonjwa ya fungus. Lakini utafiti bado unahitajika zaidi kuangalia ni magonjwa yepi hasa hasa.
Magonjwa ya ngozi yamekuwa yakilalamikiwa sana na abiria, hasa kutokana na kusababishwa na hizi kofia za waendesha bodaboda kwa abiria. Inawezekana waendesha bodaboda hawana elimu ya usafi, hawajui taratibu za usafi, mbali na usalama ambao aidha wanauzingatia na wengine kuto kuzingatia. Nikiripoti katika kituo hiki cha mabasi ya Ubungo, ni mimi Ibrahim Bakari wa Mwananchi Digital.